Habari ndugu watazamaji wa media yetu ya KEMETZ. Leo nitawaletea mada ya ugonjwa wa vipele vya homa ya nyani kwa maana ya monkeypox. Kama ilivyoada, leo mtakuwa na daktari wenu au mtaalamu wenu Dr. Ken Edwin. Ukiangalia hiyo picha kuna vipele hapo vinaonekana. Hizo picha ni kwa msaada wa Wizara ya Afya kwa kushirikiana na WHO, bila kusahau na hao UNICEF. Vipele vyake ni kama hivyo vinavyoonekana kwenye hiyo picha. Kwa hiyo tunapozungumzia monkeypox, manake ni vile vipele vinavyosababishwa na nyani. Na mara nyingi hivi vipele hutokea mara baada ya kupata hao virusi ambavyo nyani kwake yeye anakuwa anaishi navyo na havimletei madhara, ila binadamu anapokutana na hivyo virusi basi ndivyo vinampelekea hivyo vipele. Kabla ya kujua dalili zake nyingine, ukiacha hivyo vipele vinavyoonekana, basi tujue kwamba vinasambazwaje au yani inakuwaje kwaje hadi binadamu anaweza kuvipata na kuvipeleka kwa binadamu mwingine. Kama nilivyosema, hivi vimelea au virusi au virusi vyenyewe kuna wanyama ambao wao wanaishi nao bila kuwapatia madhara yoyote. Kama awali nilivyosema kwamba kuna nyani, pia kuna tumbili, pia kuna swala, pia kuna panya zile za porini. Pia unaweza ukawa mzoga wowote ule wa porini au mnyama yoyote aliye fariki porini ambaye analiwa au haliwi, basi hivyo virusi vinaweza kuwepo kwa huyo mnyama. Kwa hiyo sasa, ili binadamu aweze kuvipata lazima kwanza akutane na huyo nyani mwenye hivyo virusi, kisha ampatia huo mzoga au huyo tumbili au huyo swala au huyo panya wa panya pori, akakutana naye akagusana naye, vikamuingia mwilini mwake. Kwa hiyo vikishamuingia mwilini mwake, na yeye anaweza akavisambaza kwa watu wengine kwa kupitia njia zifuatavyo. Kwanza kwenye kushikana mikono ambayo wazungu wanasema shaking hands, kama hiyo picha inavyoonyesha hapo, kuna kushikana mikono, kuna ishu sasa za majimaji au jasho. Sasa kwenye ishu za majimaji au jasho ndo tunakuja sasa kwenye kuchangiana nguo, kuchangiana vyombo, magodoro, mashuka. Pia anaweza akamwambukiza vile virusi vinavyosababishwa hiyo ugonjwa wa vipele vya homa ya nyani kwa kutumia kwa kutapika, yani kwa maana yale matapishi, makamasi, mate hayo tunayoyatoa, kama nilivyosema pia kuna jasho, kuna mkojo, pia hata kwenye kujamiiana pia huo ugonjwa wa monkeypox unaweza ukasambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Ukiangalia hiyo picha maelezo yanajitosheleza vizuri. Baada sasa ya kuona hizo dalili, basi sio dalili, baada ya kuona sasa Ni jinsi gani au virusi vinavyosababisha monkeypox au vipele vya homa ya nyani vinaweza kusambazwa kutoka kwa mtu mwingine kwenda kwa mwingine au kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Twende tukaone sasa dalili. Dalili zipo nyingi sana. Dalili kuu tunasema ya huu ugonjwa wa homa ya vipele vya nyani, kama nilivyosema ni hayo mapele yanakuwa kidogo manene manene, ukiyatazama yanataka kuwa kama punje za mahindi hivi, ila zenyewe sasa yanakuwa yana kama majimaji, kama majimaji. Ukiangalia maelezo yanakwambia ni ule upele ambao uko kama una malengelenge, kwa maana majimaji. Baada ya kuvitumbua vinaacha vidonda, na venyewe sana sana vinaanzia kwenye mikono kuja miguuni, kifuani, mwishowe usoni, na pia wakati mwingine sio mara zote hutokea sehemu za siri. Kwa hiyo dalili kuu kabisa ya kwanza ni hivyo vipele. Kwa hiyo ukishaona tu unavyo hivyo vipele, basi uwahi hospitali haraka iwezekanavyo. Dalili nyingine ni zile za kawaida tu ambayo lazima uwe na homa, maumivu makali ya kichwa, vidonda kwenye koo, maumivu kwenye misuli ya mwili, pia mwili kuhisi uchovu uchovu kwa maana kuchoka, maumivu kwenye mgongo, na pia kuna tezi ambazo zipo sehemu za siri, kwa maana zile tezi zilizopo kwenye maungio kati ya paja na sehemu za siri kuja kwenye kiuno zinakuwa zinavimba. Hapo kwenye picha hiyo wanasema sio lazima tu kwenye paja huko, pia inaweza ikawa kwenye makwapa. Kuna tezi hizo ambazo huwa zinatumika kusafirisha maji na kuchuja vimelea, zenyewe pia huwa zinavimba. Hizo ndio dalili ukiacha ile ya vipele, mtu ambaye amepata maambukizi ya virusi vinavyosababisha huo ugonjwa wa monkeypox, kwa maana homa ya vipele vya nyani, na anapitia hizo dalili. Kwa ukishaona tu hiyo dalili, basi wahi haraka hospitali ili uweze kupata matibabu na usiweze kusambaza ugonjwa kwa watu wengine. Baada sasa ya kuona hizo dalili, basi twende tukaone ni jinsi gani tunachotakiwa kukifanya ili tuweze kujikinga. Cha kwanza, kama unakuwa ushapata maambukizi, basi cha kwanza kabisa cha kujikinga unatakiwa usiwahi kwanza hospitali kwa ajili ya matibabu. Hiyo ndio kinga ya kwanza. Kinga ya pili, unatakiwa ujitenge ili usikutane na wengine, ili usiweze kuwapatia hivyo virusi na kusababisha ugonjwa huo kwa watu wengine zaidi. Na sisi au kwa wale ambao hawajapata maambukizi, tunatakiwa tuchukue hatua gani? Kama picha yangu inavyoonyesha jinsi ya kujikinga na ugonjwa wa monkeypox. Maelezo yako mengi sana, nitasoma. Cha kwanza kabisa unatakiwa uepuke kujikinga na majimaji ya mwili wa mtu mwenye maambukizi ya mpox. Unatakiwa ujikinge kwamba ushagundua huyu mtu ana mpox, unatakiwa sasa ukae naye mbali, usiruhusu yale majimaji yake ya kuguse. Na pia uepuke kusalimiana kwa kukumbatiana, kupeana mabusu, kushikana mikono na huyo mtu ambaye ana maambukizi. Kingine, kwa wewe ambaye huna maambukizi na ushagundua huyo mtu ana maambukizi, basi epuka sana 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 kugusana naye huyo mgonjwa. Kingine tena, tunatakiwa sasa tunawe mikono yetu Mara kwa mara kwa kupitia maji tiririka, sabuni, na baada hapo kutumia vile vitakasa mikono. Pia kingine cha muhimu kwa wale wawindaji au kwa wale wafugaji, basi wajitahidi sana kuepuka kula mizoga, kwa maana wale wanyama ambao wamekwisha fariki, kwa sababu huwezi jua anakuwa amefariki na ugonjwa gani. Pengine inaweza ikawa ndio huo huo ugonjwa wa homa ya vipele vya nyani. Epuka kugusana na huo mzoga, maana nimesema kula, pia kugusana nao epuka. Kingine kusogelea kabisa huo mzoga au kujifanya sasa umemwona mtu ana dalili zote za hiyo monkeypox, unataka na wewe sasa ukajishuhudie vizuri sasa ukamuone. Kwa hiyo epuka kuwa naye karibu. Kingine pia jitahidi kuepuka kutumia vile vyombo au kuchangia nguo, godoro na yule mtu ambaye ameonekana kabisa anazo hizo dalili za huo ugonjwa. Kingine ni kujitahidi tu kuvaa zile barakoa, pia zinasaidia kuzuia kwamba mtu akiongea matemate yake yasikutane na mdomo wako au pua yako. Hata kukohoa pia yale matemate anayokohoa yasikutane pia na mdomo wako au pua yako. Pia kingine unavyokohoa basi au unavyopenga makamasi, basi jitahidi sana kutumia kiwiko au kutumia leso. Kingine basi jitahidi sana kusafisha mikono yako mara kwa mara pale unapogusana na mtu bila kujali kama anazo hizo dalili au anao ugonjwa. Pia we mwenyewe unavyokohoa basi unajitahidi unanawa kila unapojihisi umekohoa au unapopenga makamasi. Maana wengine wana tabia akishapenga tu anafutia nguo yake basi huyo anatembea. Kwa hapa tujitahidi sana. Cha mwisho basi kwenye kujamiiana tujitahidi. Ukishaona mtu ana dalili au ugonjwa, kwa nini ujamiiane naye? Muache mpaka apone. Akipona ndio mambo mengine yataendelea. Basi hizo ndio njia ambazo zinaweza kukusaidia kujikinga na mtu ambaye amepata maambukizi ya hivyo virusi ambavyo vinasababisha homa ya vipele vya nyani, na pia vinatusaidia kujikinga hata kama hatujui huyo mtu ana maambukizi. Kama nilivyosema, kuna njia za kujikinga na mtu ambaye ana maambukizi na pia tahadhari za kuchukua bila kujalisha kama huyo mtu anayo hayo maambukizi au hana. Nashukuru sana, natumaini mmenielewa na uzuri nimewawekea na hizo picha. Basi mwisho wa elimu hii basi ni mwanzo wa elimu nyingine. Niwatakie uangalizi mwema. Ni mimi ni yule yule mtaalamu wenu Dr. Ken Edwin kupitia media yetu ya KEMETZ. Pia niwaombe usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Asanteni sana.